Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Sana katika siku hii ya leo. Kwa kifupi tu niongelee kuhusiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB ni benki ya serikali ambayo ilianzishwa mwaka 2012, lakini na kuanza kazi zake mwaka 2015 mwezi Agosti. Na kwa muda huu ambao sasa hivi tunakwenda takriban miaka 9 toka tumeanza, benki imefanya kazi kubwa kuweza kuwafikia Watanzania wengi kwa kuwa na ofisi mbalimbali hapa nchini. Kwa sasa tuna ofisi za kanda ambazo ziko ofisi za kanda 8. Ofisi ya kanda ya Zanzibar ambayo inashughulikia kanda ya Zanzibar. Tuna ofisi ya kanda ya Mashariki ambayo iko Dar es Salaam, ni upande wangu tu wa kulia wa jengo hili tulilopo. Yenyewe inashughulikia mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Tunayo ofisi ya kanda ya Kusini iko Mtwara, inashughulikia mkoa wa Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma. Tuna ofisi ya kanda ya kati inayoshughulikia mkoa wa Singida pamoja na Dodoma. Tunayo ofisi kanda ya kaskazini iko Arusha, inashughulikia mkoa wa Tanga, Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara. Tunayo ofisi ya kanda ya nyanda za juu kusini ambayo inashughulikia mkoa wa Njombe, mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe. Na pia tunayo ofisi kanda ya Magharibi iko Tabora, inashughulikia mkoa wa Tabora, Kigoma pamoja na Katavi. Lakini pia tunayo ofisi nyingine iko kanda ya Ziwa, yenyewe inashughulikia mikoa mingi zaidi, au takriban mikoa 6 7. Mkoa iko ofisi pale Mwanza inashughulika na mkoa wa Mwanza wenyewe, Kagera, Shinyanga, Geita, Mara, Simiyu. Na hii yote ni kwa ajili ya kuwafikia Watanzania, lakini pia bado tunataka kwenda kufungua ofisi zingine za regional offices, yani ofisi za mkoa kwa ajili ya kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Ila pamoja na ofisi hizi, Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB inafanya na kushirikiana na wabia au benki wabia kama 19 hivi, ambao benki hizi 19 tunazoshirikiana nazo, nia yake moja ni kuwafikia Watanzania wengi kwa urahisi, lakini pili ni kuwafikia Watanzania ambao hawawezi kuwa na dhamana, kwa sababu kupitia mfuko wetu wa dhamana kwa wateja wadogo tumekuwa tukitoa dhamana kwa mabenki haya waweze kutoa mikopo mpaka 70%, na hiyo inawawezesha sana sana vijana na wanawake. Na wanawake kwa nini? Kwa sababu kwa mila na desturi za Kitanzania au za Afrika, wanawake wengi hawamiliki ardhi, mtajua hivyo, na hawamiliki mali. Kwa hiyo wengi wanapokuwa wanakuja kukopa na wao ndio wazalishaji, wanakuta hawana ardhi. Lakini TADB tukaja na serikali yetu ikatupatia fedha kwamba tuhakikishe kwamba tunatoa dhamana kwa hawa wakina mama. Sasa ninaamini hizi ndizo zitakazokuwa fursa kubwa sana za kuweza kujitangaza na kujua juu ya TADB, kwa sababu wapo watu wengi wamekuwa wakihitaji mikopo ya kilimo lakini wanashindwa kujua wanaipata wapi. Inawezekana huko sehemu ambako benki ya TADB haijafika kwa sababu ya kama nilivyosema ina miaka 9 tu, lakini tunao benki wabia ambao ukienda pale wewe waambie tu kwamba nataka mkopo ambao unadhaminiwa na TADB. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka mafedha huku TADB, tumekuwa tukiyatumia hayo kuyapatia haya mabenki mengine ili yaweze kuwapatia Watanzania wengi mikopo, na pamoja na hayo mikopo ambayo inatolewa katika sekta ya kilimo inatolewa katika riba ndogo sana ya 9%. Ninaamini kwamba sasa kupitia makubaliano hayo tunayokwenda kuanza na Mchongo TV, mtakwenda kujifunza jinsi ambavyo mikopo mingi inatolewa, lakini pia kwa riba nafuu na wakati mwingine fursa nyingi. Wapo watu wengi ambao hawajui hata masoko yanapatikana wapi na nini. Kwa hiyo niseme hivi kwamba Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB tuliangalia tukaona kwamba tunahitaji kushikamana na chombo makini cha habari kitakachowahabarisha Watanzania juu ya fursa zilizopo katika sekta ya kilimo. Utaona kwa mfano kwa miaka hii mitatu kwenda minne, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo mengi sana katika sekta ya kilimo. Imeongeza bajeti katika sekta wizara hizi za kisekta za kilimo ambayo ni Wizara ya Kilimo yenyewe pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Utaona kwa mfano Wizara ya Kilimo
Asante sana. Ndugu waandishi wa habari, wadau wa kilimo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nafikiria mkurugenzi mtendaji wa TADB ameeleza yote, sio kwa upande wa TADB tu. Nafikiri anaijua Mchongo TV zaidi na zaidi. Asante sana. Ameelezea jinsi Mchongo TV nini hasa lengo letu ni kuhamasisha maendeleo ya kilimo yenye sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji Tanzania, kuonyesha fursa zilizopo kwenye kilimo, kuonyesha maarifa ambayo yanatakiwa yafanywe na teknolojia mpya zinazotokana na kilimo, masoko ya ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nyie tune in wakulima, sasa hii ni channel yetu. Leo imewashwa rasmi, haijazinduliwa lakini imewashwa rasmi kupitia Star Times channel 134, channel 134. Lakini jambo kubwa jingine ambalo leo limetukutanisha hapa ni kusaini makubaliano ya ushirikiano kati ya Mchongo TV na TADB. Tunashukuru sana TADB na kwa hilo. Kama mnavyojua kilimo ni kinategemewa sana Tanzania na kinahusisha kwenye pato la taifa, na sio tu kwenye pato la taifa bali lina jukumu la kuweka chakula salama la food security. Bila kilimo uhai haupo. Kwa hiyo tunashukuru sana na leo inakwenda kuandikwa historia nyingine kabisa ya makubaliano haya, na ni mapinduzi ya kilimo kwa kweli. Historia inaandikwa leo. Asanteni sana. Kama tulivyoambiwa kwamba kilimo kinabenkika, na sisi Mchongo TV tunasema kilimo ni mchongo. Asante sana. Ndugu waandishi wa habari, wadau wa kilimo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nafikiria mkurugenzi mtendaji wa TADB ameeleza yote, sio kwa upande wa TADB tu. Nafikiri anaijua Mchongo TV zaidi na zaidi. Asante sana. Ameelezea jinsi Mchongo TV nini hasa lengo letu ni kuhamasisha maendeleo ya kilimo yenye sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji Tanzania, kuonyesha fursa zilizopo kwenye kilimo, kuonyesha maarifa ambayo yanatakiwa yafanywe na teknolojia mpya zinazo.